Yes, bwana, inakuaje kama kawa, karibu sana kwenye ulimwengu wa stori za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado ya subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. By the way, leo kwenye ulimwengu wa stori za burudani nao story ya kwake Ibraah guys, hapo tutakuwa tunafahamu kwamba hivi siku tatu tu zimepita tukasikia tetesi kwamba Ibraah ataondoka pale record label ya Konde Gang, na I hope unajua kuhusiana na hii issue, si ndivyo? That's true man. Na tunafahamu kwamba CEO wa Konde Gang Music ni Harmonize ambaye ndio anaimiliki hiyo record label. Sasa tetesi zimeibuka kwamba huenda Ibraah akaondoka pale record na ametakiwa kulipa takriban shilingi bilioni 1 ili kusudi aweze kuondoka record label hiyo. Sasa tetesi zikawa nyingi sana baada ya Ibraah kuomba mashabiki zake kuweza kumchangia pesa ili kusudi aweze kutoka pale kupitia record label ya Konde Gang. Sasa baada ya Ibraah kuchangisha michango mingi, bosi wake ambaye ndo Harmonize ambaye amemsajili kupitia record label yake amemchangia 100,000. Sasa hii ikaleta mashaka kwamba huenda hii issue ya Ibraah kuondoka Konde Gang ikawa ni uongo. Haiwezekani bosi amchangie eti 100,000. Kweli Harmonize amchangia 100,000 ndugu yake? So ndio story zikawa hivyo. Sasa Harmonize alitangaza kuchangia shilingi 100,000 kwa Ibraah, msanii wake ambaye yuko Konde Gang, huku akiandika kuwa na yeye aliwahi kulipa shilingi milioni 600 kuachana na WCB Wasafi. Hayopo tutakuwa tunafahamu kuhusiana na hiyo issue Harmonize wakati anatoka Wasafi, si ndio? Yeah. Sasa Harmonize alikusudia kusaidia kuonyesha dharau au kutoa onyo kwa wasanii wengine kuhusu mikataba ya muziki baada ya kumchangia 100,000. Sasa ujumbe wake unaonyesha kuwa sasa anachukulia muziki kama biashara, sio undugu. Ushanifahamu? Kwa hiyo Harmonize sasa hivi yeye anachukulia muziki kama biashara, sio undugu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Ibraah amemshukuru Harmonize baada ya kumchangia hicho kiasi, ambapo kupitia ukurasa wake Ibraah ameandika hivi: asante boss Konde, nitajitahidi kwa uwezo wangu Mungu na jitihada zangu, nina imani zitafanikiwa, maana imani yangu sikuzaliwa kushindwa. Ushanifahamu? Sasa aliamua kumshukuru na amemwambia kwamba atapambana ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri. Ushanifahamu? Na Harmonize akaposti hiyo muamala kupitia akaunti yake ya Insta pale, Insta story pale aliweka huo muamala ambapo ulikuwa ni mtandao wa Tigo, mwelipa sijui 100,000 nini kwenda kwa Ibraah. Ushanifahamu? Sasa Harmonize ameonyesha kiasi gani ambavyo bado anamthamini Ibraah, lakini Ibraah yeye ndiye ambaye kufuata mkataba wa Konde Gang jinsi ambavyo unavyosema. Je, hizi record label zinawafinya wasanii wa chini? Kwa sababu wengi tunashuhudia wanaondoka sasa hivi na record label nyingi zinakufa sana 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 sana, na sometimes zina affect hadi wengine ambao wanataka kujiunga kwenye record label wanaamua tu wajitegemee wao wenyewe, kwa sababu unakuta labda mfano msanii unafanya show fulani unalipa milioni 5, labda 50% ya lebo ya kwako nini, kwa sababu ukifanya show milioni 5 unaambiwa milioni 2.5 ya lebo, milioni 2.5 ya kwako. Umeona hiyo shughuli? Kwa hiyo inakuwa kama wanabanwa fulani hivi, ushanifahamu? Sasa kupitia maoni ya watu wamesema kwamba haya hapa maoni kupitia Insta story baada ya Ibraah kupost hiyo kitu, watu wakaandika kumbe haya ni ya kweli, mtume. Mwingine akaandika hii ni triki ya kumpromote huu wimbo wa copy and paste, thank you. Eti wimbo wa Ibraah. Mwingine akasema ila hii nguvu ya kumrudisha Ibraah kutrendi ni nzuri sana. Mwingine anasema anayekudai mbona anadai anacheka, hemu tumdhulumu tu au bana. So watu wameiteki hizi sana issue ya Ibraah, baadaye tutakuja kujua ukweli kuhusiana na issue. So usiache kufuatilia BM36 Media for more updates, usiache kusubscribe.